Kwenye usingizi hawezi jibu vilivyo. Na ndio maana Yesu anamwambia wataka kuwa mzima, analalamika. Hata saa hii tunapoelekea kwenye uchaguzi wa kuchagua kiongozi mzuri katika nchi ya Kenya, Wakenya wanaweza wakaingia kwenye shimo kwa sababu ya kufanya uamuzi wa mtu amelala usingizi. Sema amen. Mimi nikwambia sikuamuli uchague nani ama uchague nani, lakini omba sana Mungu wa mbinguni ndio kura yako isiingie kwa jambazi. Amen. Angalia kura yako isiingie kwa mkono wa mtu ambaye atakayetesa nchi ya Kenya. Angalia kura yako isiingie mahali ambapo itafanya uchumi uendelee na kukua mgumu kama jinsi ulivyo. Jana Mungu alikuwa ananikumbusha, na ilikuwa jana peke yake, maana karibu hii wiki yote nzima, alikuwa ananikumbusha kuhusu vitu niliwaambiana nyinyi kama kanisa kwamba mwaka ulipokuwa ukianza niliwaelezea kuhusu kwamba uchumi, hata sio mwaka huu, last year. Sema kwamba nikaona kabla uchaguzi yule president ambaye alikuwa anakuja kuingia, kama unaweza kumbuka ndugu yangu ulikuwa unarekodi hiyo rekodi, nikasema kwamba niliona maono ya kwamba kukiwa na njaa mbaya sana katika ulimwengu, na ile njaa nikaona kwamba ilikuwa imeelekezea watu wengine kupoteza maisha na watu, kila Mkenya akilia na lugha yake. Hiyo iko, kama ukiingia kwenye YouTube yangu utaiona, niliweka mahali pale, na nikasema kwamba nikaona kiongozi atakayekuja kutawala katika ulimwengu huu sasa, wakati huu kitu moja kitakuwa kinamsumbua ni economy, maana itakuwa imeharibiwa. Hiyo niliongeaga watu wa Mungu, na nikasema sio lazima mtu avae magunia ama aanze kulia na ajipake majifu ndio watu waseme huyu ni nabii. Amen. Leo ukiangalia jinsi ile kiangazi ambao nilisemanga habari yake saa hizi kweli inaonekana. Angalia saa hii ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa 5. Na ukiangalia nje kila kona unapata nyasi imekauka. Inakaa kama mwezi wa 9, maana mwezi wa 8 na wa 9 ndio yatakiwa kuwe jinsi kulivyo, watu wa Mungu. Mnaelewa? Na bado kuna njaa. Nikawaambia kwenye mwaka huu, niliona mwaka huu Mungu akisema kwamba mwaka huu utakuwa na phases mbili. Utakuwa na phase moja ambayo ni ya ugumu sana mno. Lakini nikaambiwa na Mungu kwamba pale mwisho kunaweza kuwa na kauzuri, kazuri, kauzuri. Nilipoona hayo maono, mtumishi mwingine wa Mungu pita hapa akakuja the same same akaona maono kukiwa na jangwa baya sana mno, mtu wa Mungu aliye hai. Wakenya, angalieni msije mkafanya uamuzi wa mtu aliyelala usingizi. Tumia kura yako vizuri wakati huu wa sasa. Usikubali kuhusia kura yako mtu. Amen. Usipeane hata wakisema ni kwa elfu, usipeane, maana ukiuza kura kwa elfu umeuza miaka 5 mibaya ya mateso. So naomba kila mmoja wenu, maana sikwambii chagua huyu ama huyu, lakini nimekuomba kwamba Mungu akusaidie unapofanya uchaguzi. Tumia akili, omba Mungu wa mbinguni akupatie kiongozi aliye na busara, atakayelinda amani ya Kenya. Haleluya. Atakayejali yatima na masikini na kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Atakayejua kuheshimu Mungu aliye juu mbinguni. Chagua mtu ambaye hamjui Mungu, wapendwa, mtaingia mahali pabaya. Mkimchagua mtu ambaye hajui mlango wa kanisa, mtakuwa mnaingia mahali pabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mkichagua mtu ambaye yeye ambaye tamaa yake ni kiti, wapendwa, mtaisha. Alafu kuna kitu kingine ambayo mwisho niongee kabla sijamaliza. Na pia hiyo nilikuelezea pale nyuma, hata nafikiri nilimsimulia mamangu mzazi. Nikamwambia tena uchaguzi unapokaribia, niliona wagombezi wengi wa viti, hizi viti unagombea kiti, niliona wengi wakipoteza maisha. Yaani tu wanakufa kifo cha ajabu ajabu. Na nilishangaa juzi kuona kwenye televisheni, nikaona kuna mbunge mmoja juzi ambaye hata vile vile inasemekana kwamba alikufa tu. Nikakumbusha mamangu, mama, unakumbuka? Maana nilipoona hayo maono, nakumbuka kuna MCA mmoja wa hii maeneo nilimpigia simu na nikamwambia tafadhali njoo. Nikamwita mara ngapi? Mara mbili. Nikamwambia njoo tuongee. Njoo tuongee. Nilitaka nimsaidie ili ajue kwamba hiki kiti kina tamaa. Kiti ya saa hii ya mwaka huu wa 2022 ni kiti ambacho kimeongezeka tamaa katika maisha ya watu. Kwa hivyo inawezekana wewe na mwenzako mnapogombea kiti, mwenzako akuue, maana ameona kwamba Imehusika sana kuliko sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo Mungu alinifunulia wapendwa, na nikaona kwamba watu wengi wanaogombea viti hizi, asilimia wengi wasipojiandaa watapoteza maisha. Praise the Lord. Maana tamaa ya kiti imeingia ndani ya watu, hawajali kufe, bora tu watawale. Hawajali kupoteza maisha, bora tu watawale. Utakuwa unasikia mwingine amekufa na ajali, unasikia mwingine amekufa tu, alikuwa kwa hoteli amekufa tu, mwingine ameumwa na kichwa tu amekufa, na watu wanasema kwamba nini? Kumbe wamewekewa kitu kinachoitwa timing bomb. Kanisa, let's pray for Kenya. Tuombeeni Kenya wapendwa, tuombee taifa letu la Kenya, tuombee uchaguzi wa mwaka huu, tuangalie yasije yakatukia kwetu kama kule Sierra Leone, Kongo na kule hizo maeneo. Amen. Sijui kama naongea na watu mko awake. Sijui kama naongea na watu mnaelewa na mapenzi ya Mungu. Angalieni wapendwa, maisha ni ya muhimu sana. Maisha ni ya muhimu sana. Shida sio kuongoza. Shida ni kuleta amani katika taifa la Kenya. Shida sio kuongoza. Shida ni kuleta ekonomi ya Kenya irudi mahali pa kawaida, ndio mtu wa kibarua hata yeye awe anakaa mahali pazuri. Sema Bwana Yesu, tunaombea nchi yetu ya Kenya, ukaipe amani, utupe kiongozi mwenye busara, anayekuogopa, atakayelinda amani ya Kenya, atakayetuleta pamoja kama makabila. Bwana Yesu, tumekulilia leo, utusaidie, usituache peke yetu, tupe kutumia hekima katika uchaguzi wetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.